Sitasema maneno mengi kwa kweli, lakini niliona watu wengi wameuliza bwana, vipi na kwa aje na nini. Sijakuwa kwa maana hiyo mchambuzi, lakini nataka tu kuweka maelezo kwa faida ya wana CCM, lakini pia na umma wa Tanzania. Jana kulifanyika kitu kikubwa sana pale Mlimani City. Kulikuwa kuna harambee kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo, harambee kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na watu wengi walikuwepo. Ngoja naweka hapo utaratibu. Watu wengi walikuwepo. Watu wengi walikuwepo. Zimechangwa pale bilioni 86. Sasa kitu kimoja ningependa watu wafahamu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni tofauti sana na vyama vingine. Chama cha Mapinduzi mwelekeo wake ni vyama vya kimashariki. Vyama vya kimashariki, vyama vya kimashariki, vyama kama Chama cha Kikomunisti cha watu wa Uchina, kama chama cha kikomunisti cha watu wa Kuba, chama cha komunisti cha Vietnam, kidogo pale Ujerumani kwa kuna kile chama kinaitwa Social Democratic Party SPD. Ko hawa wana namna yao fulani ya kuendesha mambo yao. Huwa wanajitahidi kwa desturi na kwa historia kuepuka uholela wa kuendesha vyama. Chama ni taasisi imara kabisa inayosimamia serikali, na mara zote chama kinatakiwa kiwe mstari wa mbele kutoa maelekezo kwa serikali kuhusu maslahi mapana na makubwa ya umma wa nchi husika. Kwa hapa Tanzania itakuwa maslahi mapana makubwa ya taifa letu la Tanzania na wananchi wake na watu wake. Kwa hiyo kwa mfano huwa wanatengeneza mazingira muhimu sana ambayo yanahakikisha ya kwamba chama kinakuwa kinajitegemea na kinakuwa very independent, very independent ili hapo baadaye chama kisije kikakosa uhuru wa kuisimamia serikali kwa sababu tu uhuru wake umeingiliwa kwa kuruhusu uholela kwenye maeneo fulani fulani. Naposema uholela unaanzia kwa mfano masuala ya wapi chama kinapata fedha. Wapi chama kinapata fedha? Kwa sababu chama kinakopata fedha kinatakiwa kiwe chanzo ambacho kitabakisha uhuru wa chama kuisimamia serikali. Unajua kuna wakati serikali inaweza ikalegalega kwenye kukusanya kodi, lakini chama kikazungumza kwa kauli na kusema ole wenu msipokusanya kodi. Unielewa? Sasa huu ni uhuru kwa sababu chama kina pesa yake, kina mali zake, Na ndio maana kwa muda mrefu hata kwenye Chama cha Mapinduzi tathmini iliyofanyika mwaka 2011 iliona chama chetu thamani ya mali zake zilikuwa bilioni 57. Thamani ya mali za Chama cha Mapinduzi mwaka 2011 ilikuwa bilioni 57. Mwaka 2018 tulifanya zoezi kubwa sana la uhakiki wa mali za chama, na napenda kuambieni thamani halisi mpaka sasa, hizi ni takwimu nitasema za kipindi kile ambazo chama kilipitia kila aina mojawapo ya asset zake, huenda walikuwa wanafika trilioni 1. Trilioni 1 ndio thamani halisi ya mali za Chama cha Mapinduzi. Kwa katika thamani za chama trilioni 1, mali hizi ni asset, zinazalisha fedha na fedha hizi ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa muda mrefu utagundua hizi pesa walikuwa wanapiga watu wachache, umenielewa? Watu wanapiga hizi hela na ndio maana mwaka 2011 mwenyekiti ndugu Jakaya Kikwete, katibu mkuu Wilson Mkama, baada ya matokeo mabovu kabisa ya uchaguzi mwaka 2010 wakaamua kukitazama chama upya, na ndipo hapo Unaanza mradi wa kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la uongozi, katika eneo la taasisi organization, na katika eneo la mifumo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kutoka hiyo ilikuwa mwaka 2011, lakini na walitoka na kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na hapo ndipo ukweli wote ulivyokuja kujulikana kwamba CCM pesa iko. Pesa CCM sio tatizo kwa sababu mali nyingi zipo. Viwanja vya mpira, kati ya viwanja vya mpira 100%, 70% kama sio 80% ni viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Sijazungumzia majengo, sijazungumzia mashamba, sijazungumzia viwanda, sijazungumzia migodi, yani wana kila kitu. Na hizi sio taarifa za siri, ni taarifa ambazo ziko. Na kwa nini chama chetu cha Mapinduzi kinakuwa hivi? Ili kiwe na uhuru wa kujiendesha na kufanya uamuzi, kwa sababu duniani kote watu wabaya watajitahidi sana kupoka uhuru wa chama kinachoshika dola katika nchi, ili iwe rahisi kuidhibiti dola, ili iwe rahisi kuiendesha dola kama mwanasesere. Kwa ukitaka kuishika dola hapa Tanzania, wewe shika Chama cha Mapinduzi. Shika Chama cha Mapinduzi, hakuna mtu kwenye serikali atafurukuta kama Chama cha Mapinduzi kimeshikwa na wajanja wachache. Hakuna. Hakuna mtu mwadilifu kwenye serikali ambaye atakwenda kinyume na maelekezo na kauli za Chama cha Mapinduzi. Kwa wajanja wengi wanajua pa kukamata sio serikalini, pa kukamata ni hapa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hii haya ninayoyasema yamesema mwaka 2011 kwenye tathmini kubwa ya chama iliyokuwa imefanyika wakati huo. Sasa harambee ya jana kama ambavyo mnaiona, mimi ukiniuliza kwa kweli inaturudisha kule kule tulikotoka. Chama kinajigeuza bidhaa, na hapa mnisamee viongozi, muwe na amani kwamba sisi kwenye chama chetu tunazungumza na nini na mambo kama hayo, lakini chama kinajigeuza bidhaa, bidhaa inayoweza kuuzwa na bidhaa inayoweza kununuliwa. Kwa sababu inauliza, tunatafuta pesa ya uchaguzi, chama chenyewe kina shilingi ngapi mpaka usawa huu? Chama chenyewe kina shilingi ngapi mpaka usawa huu tunakwenda kuomba pesa kwa watu? Alafu unaweka pale watu wanachanga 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 wanachanga, lakini unajua iko sheria ambayo inaeleza hata kwenye kampeni ni kiasi gani tunatakiwa tutumie. Unajua tunataka tukumbuke vitu hivi, sisi ni chama kinachoongoza nchi. Kwa vitu kama hivi ni muhimu sana vikazingatiwa. Tunachangisha kwa kusudi gani? Kama ni kampeni, kanuni ya uchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi imeeleza bayana kampeni ya mgombea urais shilingi ngapi, kampeni ya chama chote shilingi ngapi. Na hapa mimi nitakukumbusheni mwaka 2015 kile kiwango cha sasa hivi kimewekwa kwenye kanuni ambacho kinaeleza chama cha siasa maximum kitumie isizidi bilioni 25. Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 huenda kilitumia 60% ya kiwango kile ambacho serikali inataka vyama vitumie kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio utagundua mwaka 2020 chama hakikuprint ma t-shirt, chama hakikuprint mabango kila pahala, chama hakikufanya hii branding ya kibiashara. Unajua kuna ile inaitwa branding ya kibiashara. Chama hakikufanya hiyo branding. Kwa nini? Kwa sababu tuliamini tumeichapa kazi vizuri sana, umenielewa, katika kiwango ambacho umma utatuelewa hata kama hatuna t-shirt. Mimi mmoja wapo nilivaa nguo zangu za kawaida kipindi chote cha kampeni, sikuwa na t-shirt mpya na ndio nilikuwa mwenezi wa chama. Lakini watu wengine walitaka kuprint, huenda walikwenda wakaprint, lakini sio kwa pesa ya chama. Na wakati huu tunazungumza hivyo, chama chenyewe kilitumia pesa yake, si kama nielewa vizuri, kuendesha uchaguzi wa mwaka 2020. Kule 2015 tulikuwa tuna kauzoefu fulani holela. Huenda kule ili shoot labda unaweza kwenda hata nisiseme, lakini huenda ilishoot sana kuliko hata kiwango ambacho kinatakiwa kuwepo, na kulikuwa kuna matukio mengi sana ya matumizi yasiyofuata utaratibu ya fedha ya Chama cha Mapinduzi. Na nafikiri katika chama chetu, na hii nikizungumza kwa wana CCM, mpaka kesho asubuhi mtafahamu ya kwamba settlement accounting ya mwaka 2015 ya hesabu ya uchaguzi imekuwa pasua kichwa. Kwa nini? Kwa sababu watu waliingia mle ndani wakapata hela za holela, zikapigwa zikapigwa, and that is not right, haikubaliki. Nitakupa kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa ana dhamana ya uongozi kule kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii story kila dereva kwenye CCM anaijua. Kwa madereva wote CCM na madereva wote wa CCM, kusema makao makuu Dodoma, Lumumba, wote ni washikaji zangu mimi. Sasa jamaa mmoja akawa anatembea na pesa kwenye gari, lundo kule nyuma, lundo tembea nazo, ambayo si utaratibu. Mwaka 2020 pesa ilikuwa inalipwa kwa mfumo, unaweka maombi kwenye mfumo, na anaweka maombi sio mkuu wa idara, mimi na msaidizi wangu anaitwa katibu msaidizi mkuu. Katibu msaidizi mkuu, umenielewa, ana wasaidizi maafisa. Kwa maafisa wataanzisha maombi, umenielewa, maombi yale maombi yatapanda, yatakwenda kwa katibu msaidizi mkuu. Maombi yakipanda kwa katibu msaidizi mkuu, mimi niko aware tunahitaji fedha hiyo, yatakwenda sasa kwa ofisi ya mkuu wa idara ya uchumi na fedha. Yeye ataidhinisha tena kwa mfumo na kwenye simu, kwa signature, na anapitisha kwenye simu huko mifumo. Na mimi ninamshukuru Mungu nilishiriki kwenye usanifu wake mwanzoni. Anapitisha, alafu baadaye ndo mchakato wa malipo na pesa hizo mnaingiziwa kwenye account. Ndivyo hivyo. Kulikuwa hakuna room ya longolongo au vitu kama hivyo. Hata watoa huduma walilipwa kwa mtindo huu huu. Hakukuwa na mtu anatembea na mafurushi ya pesa wakati wa kampeni. Ilikuwa namna nzuri sana ya kuhakikisha accountability kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa 2015 watu walikuwa wanatembea na sandarusi. Sasa iko bwana mmoja, bosi, kiongozi wetu mkubwa yupo sasa hivi, yeye akisikiza historia anajijua. Sasa dereva wala hamjali, wanaenda sehemu, jamaa ajali dereva kalala wapi na nini, atoi hela ya kuosha gari na nini, ila kule nyuma kuna hela ukumbuke. Yule dereva akasema huyu bwege ananifanyia mimi mambo ya kibwege namna hii. Basi mzee siku moja kaenda papapa, katoka sijui wapi, kwamba jamaa alichota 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 alichota, kaweka kando, alafu akayasukuma pahala pengine. Yule bwana kuja kule anachungulia kule nyuma, kana mbona kama fungu limepungua ili fungu vipi? Mbona limepungua fungu? Sasa inakuwaje? Huku na bwana vipi bwana? Huku nyuma kuna kitu umefanya? Jamaa akasema hapana, sijafanya kitu kiongozi. Maana huku kuna nguo zako tu na mabegi yako. Kwa kweli mimi sihitaji kwenda, mimi nguo zangu wanakaa nazo tu karibu hapa. Sasa jamaa mjanja kweli. Baada ya hapo alienda akatumia zile hela vizuri, sio kajenga nyumba, sio kafanya nini. But ninachojaribu kusema ni kwamba uholela huwa unatuharibia mifumo ya uwajibikaji ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunapofanya harambee kama hizi zina faida na zina hasara, na hasara ni nyingi kuliko faida. Na viongozi msikasirike, ni afya sisi wana CCM kuzungumza. Hasara kubwa ya kwanza, chama kinatekwa, chama kinapokwa. Mnakuwa kama vile mme outsource nguvu zenu, mnakuwa mmewapa watu wengine nguvu zenu. Unajua mtu anayekuchangia harambee ile anakupatia 10% ya pesa, anakupatia 20% ya pesa, wanachanga wale watu. Nauliza, chama kinakuwaje na jeuri ya kuisimamia serikali ili hakikisha ya kwamba kila mtu anaenenda sawa sawa na kwa mujibu wa sheria? Na huo umezingatia, wahuni hupenda kukaa kwenye Chama cha Mapinduzi wakatamalaki ili waweze kuishika serikali. Sasa uzoefu mkubwa unaonyesha ya kwamba vyama kama vyetu huwa vinatakiwa viwe independent, viwe huru ili kuondokana na mtego wa kushindwa kuisimamia serikali, na hasa wale wanaokuwa wanatuchangia wanapokuwa ni wafanyabiashara wakubwa, na si wote, napenda ifahamike, si wafanyabiashara wote wanaweza kuwa na rekodi nzuri ambayo mwisho wa siku pia inafanya chama chetu Kikose uhalali, si kama naelewa, chama chetu kikose uhalali mbele ya umma, kwa mfano kupiga vita rushwa, kupinga ufisadi, matumizi mabaya ya fedha, wizi, ubadhirifu. Maana nchi yetu imeshaumia sana katika eneo hili. Kwa hiyo nilidhani ni muhimu sana vitu kama hivi, lakini sheria inasema kampeni mwisho shilingi ngapi? Kwa hizi zinazozidi zinaenda wapi? Nimesikia wakubwa wanasema bwana, mwanzoni pale sasa bwana, kama hii yote hii kampeni, hii yote kampeni, Kwani mna shilingi ngapi mpaka usawa huu? Hii sijaisikia. Lakini baadaye wanasema bwana, hii pia inaenda kwenye jengo. Kwa hii jengo au kampeni? Aha. Kwa hiyo katika jengo yenu shilingi ngapi? Umenielewa? Kwa hii ni mitego midogo midogo ambayo leo mnaweza mkafurahia kupokea pesa. Na swali moja aliuliza wakati mkuu, bwana, vipi hizi hela mnachukua hela chafu? Akasema bwana, sisi sio taasisi ya kuangalia hela chafu au safi. Ndio ule msemo unasema mke wa Kaisari hatakiwi kutuhumiwa. Kwa Chama cha Mapinduzi hakitakiwi watu kukitilia mashaka kwamba pesa wanayokusanya safi au chafu. Hiyo hali CCM haitakiwi kufika hapo. Ukiona tunaanza kujadiliana kuhusu safi au chafu, then ujue tayari tushaingia kwenye hali ya matope, tayari tumeshaingia kwenye hali ya matatizo, tayari tushaingia katika hali ya mashaka, tayari tumeshaingia katika hali ambayo inaacha maswali na sintofahamu kwa watu. Sasa tukimbie chap chap. Sasa hichi kitu mwaka 2011 kikaonekana. Sasa mwaka 2011 hichi kitu walichukua uamuzi gani? Kitabu hiki cha haja na hoja, haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuhusu viongozi inasema, pamoja na michango yao mikubwa kwa chama chetu, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanabeba vifurushi vya uchafu ambavyo vinaendelea kuharibu sifa ya chama. Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Ni kama yule jamaa yangu yule alikuja kunipiga spana, yule walikuwa wanamgusa hapa. Kiongozi mwenye vifurushi vya uchafu. Yule jamaa alinipiga spana hapo juzi, unakumbuka yule jamaa alinipiga spana juzi juzi hapa. Alikuwaga mbunge akajiuzuru, alikuwaga kwenye nafasi ya chama kukusanya hela na nini na nini, hela zile ambazo zilikuwepo hakuna. Sasa yule alikuwa anahusika hapa. Twenzetu. Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Hili linashangaza kama ni kweli viongozi wa ngazi husika hawakujua sifa hizo mbaya za wagombea hao. Hivi hamjagundua kwenye uchaguzi huu wa CCM kuna watu wanaingia mle afu wanajiuliza huyu anafuata nini? Huyu anafuata nini? Siko naelewa vizuri. Huyu anafuata nini huku? Ama tajiri mkubwa sana, umenielewa? Au mtu mkubwa tu, au mfanyabiashara mkubwa. Sisemi ya watu wasiende, hapana, lakini hoja inakuja pale. Ndio tunachanganua, tunasema motive ya mtu huyu kugombea ni nini? Unajua watu wengi wanagombea kwenye CCM, sio wote, lakini idadi ya kutosha wanagombea kwenye CCM kwa sababu ya security na sio kutetea maslahi mapana ya watu wetu. Wanagombea kwa sababu ya kujilinda wao. Wanagombea kwa sababu wapate pasipoti nyekundu. Wanagombea kwa sababu wapate heshima mbele ya umma. Huyu ni mbunge. Kwa hiyo tuwe very careful. Tunachagua watu wanaotafuta status kwa maslahi yao, au tunatafuta watu ambao wako hapa kutumikia watu. Sasa hili ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu kabisa kuliko mambo yote. Na kwamba wakiteuliwa watakiharibia sifa chama chetu. Unamtazama huyu mtu unasema kabisa huyu sasa anataka ubunge huyu wa nini? Saa zingine mimi siungi mkono viongozi wa dini kugombea nafasi za kisiasa, kwa sababu kweli unakuwa umejiteremsha chini sana katika kiwango ambacho wewe ni mtu wa mbinguni. Unajua bosi wako ni Mungu mwenyewe, alafu unakuja kugombea ubunge, unajiteremsha mpaka level ya chandimu, tunaanza kukutandika, unajua kupiga spana. Unajua ukimpiga spana kwa mfano mchungaji, huwezi kumtofauti juu yake, na aliye juu ya mchungaji ni Mungu. Sasa akifanya hivi mchungaji, akifanya hivi Ni Mungu mwenyewe anazungumza ndani ya mtu huyu. Sasa unaweza ukamtandika spana ukajikuta tumeshakosea, lakini huyu alienda kujichomeka mahali ambapo ni pa kiwango cha chini, ndio mwenye tatizo. Umenielewa? Viongozi wa dini wanatakiwa wakae mahala pa juu, wanawatizama viongozi wa kisiasa, wanawakemea, wanawaelekeza hili ndio, hili silo, na mambo kama haya. Tuendelee. Sasa mwongozo wa chama mwaka 81 unasema tusiwape watu nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani. Asante, tumerudi. Jamani, nahangaika. Unajua unga unga, mtandao, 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 unga unga. Sasa mambo yale yakianza kutokea tena mambo yanaondoka, inachukua ina ngumu sana. Nataka kusema mwongozo wa chama unasema tusiwape nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani ya chama. Hawa ni watu gani? Tunawajua. Kwa mfano, magenge yanayousaka uongozi kwa maslahi yao. Kundi la CCM mtandao in particular, kundi la hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Nisikilize, mimi hapa ninavyozungumza hivi, inawezekana labda si kila mtu atakuwa na confidence hiyo, na mimi namshukuru Mungu, lakini watu wengi sana wanajua kundi la mtandao ni kundi la hovyo kabisa limewahi kutokea kwenye Chama cha Mapinduzi, hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini wanapewa nafasi ya watu, wako mawaziri mle, unajua wengine wamefanikiwa, wamepiga mpaka juu zaidi, wako manaibu waziri, wako wabunge mle ndani. Watu kama hawa ni wa kushughulika nao mapema. Sasa inaendelea sema hivi, hali ya siasa ya nchi yetu na uchambuzi huo hapo juu unaonyesha ni dhahiri kuwa haja ya kufanya mageuzi ndani ya chama chetu haina ubishi. Hata hivyo, mjadala unaweza ukawepo kuhusu nini kifanyike. Mazingira tuliyomo na alama za nyakati ndani na nje ya chama yanatutaka kufanya mageuzi haya yafanyike sasa. Ilikuwa 2011 ndio tukaanza 2015 16. Sasa tulikwenda, sasa tunaporudi saa hizi nauliza mali za chama ziko wapi? Kwani tunachangisha kampeni? Kwani chama kina shilingi ngapi? Pesa iko shilingi ngapi? Vipi pale kwenye migodi pale kuna kampuni zetu za chama tukipiga piga zinakuja shilingi ngapi? Kwa sababu accountability ni pamoja na kusema mimi nina shilingi fulani, natafuta shilingi fulani. Lakini ukisema tu mimi nataka hii, weza kwako shilingi ngapi? Sasa angalia, anasema hivi, nataka nikusomea hapa. Alikuwa anaeleza vizuri kabisa kuhusu ni wakati gani tunatakiwa kufanya mageuzi ndani ya chama chetu. Hii niweke pembeni kwamba ni watu gani wanaweza kuwa msaada kipindi hiki. Ni watu ambao hawana wa, sio malaika, hawana wa. Na chama kikianza kuonekana kinarejea kabla ya mwaka 2011 kukumbatia watu ambao wanaweza kuwa na mawaa, maana yake dhana ya mageuzi kwenye chama chetu bado haijaeleweka na viongozi wetu ina maana inaonekana wameiweka pembeni. Hata hii mambo ya kufanya mageuzi ni miaka 10, tulifanya 2015, tulikuwa tufanye 2025, lakini nafahamu viongozi wameshupaza shingo, na mimi naendelea kuwasihi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, kitendee haki chama chetu, tuwekee utaratibu kwenye Chama cha Mapinduzi, kijenge kile chama.
Tuweke makundi haya, kundi hili la mtandao wawekwe pembeni, na nikuhakikishie kitu kimoja, kwenye CCM hakuna kundi lingine lolote isipokuwa hilo kundi la mtandao. Huwa ni ama kuna kundi la CCM na kundi la mtandao, lakini this time around ukitizama kundi la mtandao ndo liko kila pahala, la CCM hamna. Sasa hii haiwezekani na haikubaliki. Baada ya kusema hayo, niendelee kwenye mambo ambayo yametokea. Nimesema la kwanza ilikuwa kuhusu harambee ya jana, nimeweka maelezo vizuri. La pili nikapigwa kijembe, na mimi nakileta kama ambavyo hii nimeichukua kwenye tovuti ya The Chanzo.
Wasikusumbue wakina.